Kuna wakati fulani hao wenzangu wa NEMC na nyie nilikuta mnagombana kidogo kuhusiana na mambo ya miziki. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Na kuna mahali nikasema bia bila mziki ni kama juice. Uongo kweli? Yaani uwezo kwenda baa alafu kukawa kumetulia tu. Hata kanisani kuna miziki inayomsifu Mungu. Yaani vile ni viburudisho vya kusindikiza burudani, vya kusindikiza imani. Lakini na wenzangu wa NEMC tukakaa nao, yuko hapa madokta wako hapa wa NEMC. Nikasema hili swala muziki, hebu punguzeni spidi kwanza. Kuna siku tutakaa na wadau wa vinywaji baridi na vinywaji moto, wamiliki wa bar, grocery na hotels, ili tujadiliane kwa pamoja, kwa kuwa wote tunajenga njia moja. Na wenzangu wa NEMC chini ya utawala wa Dr. Gwamaka, kina Dr. Yuko wapi Dr.? Dr. hapa yupo Mwesiga, wakanielewa vizuri sana. Tukasema sasa tutakaa ili tuweze kuratibu kwa pamoja. Jamani, mliona wanawasumbua sana tena? Mliona wanawasumbua sana? Lakini tukasema mtu leo akinunua gari, kijana mdogo mdogo, ili kuonyesha ubisho wa gari lake, sifa mojawapo gari lake, hufunga limziki likubwa na kuvifungua vioo. Uongo kweli? Sasa ukiona amefungua likioo ili sisi tulio nje tulisikie lile limziki analopiga mle ndani, ni sifa ya ushamba kwa mwenye gari. Sina hakika kama ndio sifa hiyo kwa mwenye baa, ila kwa mwenye gari. Sasa nikasema pia tuitane kwamba kama baa iko humu kwa ajili ya wanaokunywa hapa, kila mmoja aendelee kutafakari kuna umuhimu wa mpita njia naye kupata burudani. Kama ndio, leo kwa kikao haka tunajadili kwa pamoja. Je, kuna umuhimu mtu aliyelala usingizi nyumba ya pili kukulalamikia wewe mwenye baa kwamba baa yako inaleta matatizo? Kama ndio, leo kwa kikao haka tunajadili kwa pamoja. Na tukitoka hapa tunatengeneza miundombinu ya pamoja kwamba sasa tunakwenda namna gani ili kuhakikisha tunazishusha kelele au kuzipandisha kelele. Sasa ndio maana nikawaita wenzangu wa NEMC ili tujadiliane kwa pamoja, kwa sababu kuna busara, si ndio jamani? Busara na busara nini jamani? Kuna busara na hekima. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia mwenzake, eti kati ya busara na hela utachagua nini? Yule mwenzie akasema, alikuwa anamwambia mzee Mandela. Mandela akasema mimi nitachagua hela. Mwalimu akasema unachagua hela? Mandela akasema ndio. Kila mmoja anachagua ambacho hana. Mmeelewa mpaka hapo? Kila mmoja anachagua ambacho hana. Aha, lakini Mandela akasema mimi nachagua busara au mimi nachagua hela. Akasema mimi nachagua hela kwa sababu hela ndio sina. Akimaanisha busara anayo. Kwa kikao hiki pia lazima pia tutumie busara zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda namna gani katika mambo mengine. Lakini jambo jingine, wenzetu wa halmashauri wako hapa, kuna madasi, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakurugenzi wako hapa. Mkuu wa wilaya ndio msimamizi wa jumla, msaidizi wake wa karibu katika ofisi hiyo ya serikali kuu ni dasi. Msimamizi wake katika halmashauri anayeratibu masuala yote hayo ni mkurugenzi. Lakini mkurugenzi ana bosi wake pale juu anaitwa meya. Na ndio maana hapa pia pana mamea. Si meya Mtinika yuko hapa? Yuko meya, yuko mstahiki meya wa Kinondoni na yupo pia mstahiki meya wa Temeke, kaka yangu Songoro pamoja na kaka yangu Mtinika. Sasa Hawa pia wanahusika kutoa leseni zenu kufanya biashara. Je, mnafanyia biashara kwenye maeneo gani? Wako hapa.